Kwa nini hutaki shule?
Shule ya nini? Utakula shule? Mwacha nifanye mambo yangu.
Mama yako alifariki ngali bado mdogo mwanangu. Baba yako kafungwa jela kwa sababu ya wizi, dhuluma na rushwa. Nenda kasome mwanangu, elimu itakusaidia kimaisha mama.
Mbona nizingua?
Laiti ungekuwa hai, ungekuwa hai. Kizazi kisingeathirika, kisingeathirika.
Tunajiokotea hapa.
Wacheze.
Mbona tuelewi hapo? Bwana mzee mchezo ushamaliza. Usinilie kibao. Hapo jina na usizingue. Bwana usizingue. Nini? Sasa yaani wewe kwa kutoa ubongo wewe. Hapo nakutamaniki wewe mbuzi wewe.
Wanasema
Oh, wapi unapita maeneo yangu afu unapitaje mitaa yangu?
maji. Oya oya, mambo gani hapo unafanya? Mambo vile vile.
Kuna kulemba hapo.
Ah, sio hivi hapo baba hapo. Ah.
Wewe kubadilishwa jina toa ulicho nacho hapo.
Kwa hapana hapana, mambo gani? Kwa ni kitu gani tunasema tu?
Weka ulicho nacho.
Kwa kitu gani tunasema tu? Mambo haya hapo kitaani wewe ni yani
Toa ulicho nacho. Acha kulemba wewe. Kwa majina hapo toa ulicho nacho oya. Kubadilisha jina tu sasa hivi. Toa ulicho nacho. Toa usilembe hapo unalemba. Unalemba lemba nini wewe? Kwa ndo na hizo tu.
na hizo hizo sina nyingine.
Hebu simama wewe.
Sina nyingine. Mimi kila kitu hapo umechukua yani, kila kitu umechukua.
Sasa mwanamume mzima unatembea na viatu kama hivi. Na siku nyingine upite na maeneo yangu nitakuua fala wewe. Ndio kumi. Na asubuhi.
Pesa hizi sio zako. Huyu ndo mwenye pesa hizi. Alisisitiza sana tupate elimu, kuondoa ujinga, maradhi na umaskini. Alipenda utu, usawa na kupiga vita dhuluma na rushwa. Ndio maana najituma kukusomesha toka ungali mdogo. Mwanangu, rudi shule kusoma. Hii picha ipeleke pale pale pale.
Pumzika kwa amani. Narudi shule kusoma.
Maono yako bado yanaishi.